Hapa kidogo nimeangalia angalia kwa wale ukiangalia rika la miaka 5, 6 mpaka 7 jinsi ambavyo wanacheza, unaona wana skills za kutosha, na mwalimu kama ambavyo anavyoonekana kule anajaribu kuwakumbusha wafanye nini. Basi hayo ndio ambayo nimefika na kuyaona hapa. Huu ndio msingi wa mchezo wa mpira wa miguu. Mtoto akianzia miaka ya namna hii, miaka 5, miaka 6 ndio msingi wenyewe. Anapofika miaka 15 mtoto tayari anaingia katika mashindano, na wanasema akishafika under 17 tayari ukomavu wake, akili ameshapevuka tayari kwenda kuingia katika kimataifa zaidi. Kwa hiyo hapa nitazungumza nao baadhi ili waniambie furaha yao ya kuwepo hapa, lakini ndoto zao ni zipi katika mchezo wa mpira wa miguu. Nikianza na goalkeeper, nilikuwa namwangalia goalkeeper, alikuwa na zile wanasema msingi wa mlinda mlango, nimemuona anazo. Sasa nataka nizungumze naye. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Samiri.
Nani?
Samiri.
Samiri. Samiri, unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la sita.
Darasa la 6. Shule gani?
Shule ya Golden Hill.
Okay. Una furaha kiasi gani kuona kwamba umechagua kuwa goalkeeper na sio namba nyingine yoyote?
Na furaha kwa sababu nafasi hii ndio nilikuwa naipenda sana.
Ulikuwa unaipenda sana.
Ndio.
Nani ambaye alikuwa anakuvutia mpaka ukasema na mimi nataka siku moja nikianza kucheza mpira niwe goalkeeper?
Alinivutia ni kipa wa Simba, Moussa Camara.
Anaitwa nani? Moussa Camara. Sasa Moussa Camara sikaja juzi tu.
Ndio alinivutia.
Ndio alikuvutia. Na nimeona hapa wakati mnacheza mazoezi. Una mbinu zile za goalkeeper karibia zote. Nani amekufundisha?
Nilikuwa najifunza nyumbani na wenzangu. Nangu anaangalia kwenye TV, ndio nikajifunza mambo yote.
Okay. Kwa hiyo unataka uwe kama Moussa Camara. Na Tanzania unapenda timu gani wewe?
Napenda Simba.
Anataka kuwa kama Moussa Camara na anakuambia kwamba anapenda Simba Sports. Hakika nimemuona tu kwa dakika kama 20 hivi. Yani mpaka ameni surprise kwa sababu vitu vingi vya msingi anavyo. Sasa ndio najiuliza mbona Moussa Camara kaja juzi, lakini yeye ana vitu vingi kweli kweli bwana mdogo hivi vya msingi ambavyo amekopi, na nimeona jinsi ambavyo alikuwa ana apply kwenye mazoezi yake. Kwa hiyo unataka kuwa kama Moussa Camara na uwe goalkeeper mkubwa baadaye uidakie timu ya Tanzania, si ndio?
Ndio. Nilikuwa ndoto zangu nikiwa mkubwa, nataka nisaidie taifa langu.
Okay. Na sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 12.
Miaka 12. Basi tunakuombea bwana Samir.
Haya, asante.
Samir, na unaona hata jinsi ambavyo anaongea na jamii, anataka aje alisaidie taifa lake kwenye mchezo wa mpira wa miguu, awe goalkeeper, na sisi tunamuombea bwana awe goalkeeper bora. Kuna na nyinyi kama wazazi mnamuombea mtoto wenu afike mpaka wapi katika karia yake ya mchezo?
Kwa kweli, kwanza yeye mwenyewe anaambia mama, wakati yani akiona vile wanashuka wachezaji, mama hapo sasa mimi ndo nashuka sasa. Unaona wanavyoshuka? Yaani mimi naitwa sasa nikae kwenye TV, angalia wanavyoshuka kwenye gari. Yani kama mimi hapo.
Na Samir, wewe una baba na mama wanavyokusapoti, unaona furaha kiasi gani ukiona baba kama hivyo unaambia lipia kisimbuzi cha Azam niangalie michezo, na mama kama hivi anakusindikiza hapa kwenye viwanja vya michezo, unajisikiaje Samir?
Najisikia furaha kwa sababu wakilipia najifunza, na hata nikija hapa najifunza na wenzangu, nasikia raha. Ndio.
Okay, kwa hiyo kisimbuzi kikiisha tu naambia baba fast alipia Azam TV hapo.
Ndio.
Sawa. Na mama, labda neno lako la mwisho sasa kabla hatujamalizana.
Mimi neno langu la mwisho, nimemwona mwanangu anapenda mpira na anaipenda sana Azam. Mimi kama juzi tulivyokuwepo hapo katika wazazi, nilimwambia Deo kwamba jamani, sisi ni wazazi wenye hali ya chini sana, lakini watoto wetu wana vitu ndani yake. Kwa hiyo sasa isifike huko, maana hapa wanasema kwamba kuna siku wataenda kiwanja labda cha KMC Azam, na kule kutakuwa na wazazi au viongozi ambao wana watoto wao ambao wana hela. Sasa katika sisi wazazi ambao tuna watoto ambao wazazi sisi tuna hali ya chini, wasitutupe watoto wetu, wawafikishe kwenye malengo yao. Mimi hilo ndo wazo langu.
Sawa, tunakuombeeni sana.